Siwezi kusema mengi sana.
Mtu wa mahaba, usemi kama mimi ni mtu wa mahaba.
Karibu sana.
Abane, ndugu waandishi wa habari, kwanza nashukuru sana kwa kufika hapo, maanake Mbezi Beach, unajua haya mambo ya mahaba yanafanyika sehemu ambazo kidogo zinaendana na mahaba. Huwezi kufanya press kama hii Temeke au wapi wapi ndani ndani huko, itaonekana kama vile mnafanya vitu ambavyo haviendani na uhalisia. Lakini kiuhalisia tuna product mpya ambayo itawakutanisha watu ambao wanapendana. Yaani kwa mwanaume utakuwa na nafasi ya kuchagua mamilioni ya picha ambazo zitawekwa kwenye app yetu, and then wewe utachagua ni nani unayempenda ndani ya hizo picha, na utakuwa na option ya kuweza kuingia kwenye hiyo picha and then kwenda kuangalia videos za huyo binti na kila kitu ambacho atakuwa amekiweka kwenye profile yake. And then baada ya hapo utakuwa na nafasi ya ku like. Ukilike moja kwa moja message itaenda kwa muhusika kwamba kuna mtu amelike, and then baada ya hapo akikubali, akireply, moja kwa moja message itakuja kwako ikikuonesha namba ya simu ambayo inatumika mpaka WhatsApp. Kwa mtaanza kuchati huko wenyewe kuambiana ni jinsi gani ambavyo umependa kile ulichokiona. Lakini kabla hajafikia hayo yote, cha kwanza unatakiwa udownload app. Hicho ndio cha kwanza. Na app zipo za aina mbili. Hapa naomba waandishi wa habari mshikilie sana. App zipo za aina mbili. Kuna app kwa ajili ya wanaume na kuna app kwa ajili ya wanawake. Na zipo kwenye smartphone za kawaida na zipo kwenye iPhone pia. Kuna Irene Diary ambayo hii ni kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unatakiwa u-download Irene Diary. Lakini kuna Irene Provider ambayo hii ni kwa ajili ya wanawake. Sasa ikoje? Kwa wanawake kuingia kwenye hii app na kusubscribe ni bure. Na njia ni rahisi tu, ni unaweka namba yako ya simu. Kwanza una download app and then unaenda unaweka namba yako ya simu and then unaanza kuupload picha, videos na nini ambazo unapenda zikae kwenye app yetu. Lakini kwa wanaume pia una download Irene Diary. Na wewe pia utaweka hivyo hivyo, utaweka namba yako ya simu ambayo inapatikana, kwa sababu ukiweka namba ya mtu mwingine haitaweza kufanya kazi, kwa sababu kuna notification ambayo itakuja ku approve kama je, namba ni ya kwako au la, ambayo itakupa na password ya kuweza kuweka kwenye app yetu. Kwa lazima uweke namba yako ambayo ni yenyewe. And then baada ya hapo upande wa wanaume wenyewe mtalipia. Hii inaitwa ladies free, wanaume malipo yapo. Kwa wanaume atalipa $5. Mwanaume itakugharimu $5 kuweza kuingia kwenye kusubscribe kwenye app yetu ambayo inaitwa Irene Diary. Ukisha subscribe itakupa option ya kulipa, na kwa sasa hivi tayari tumeshaingia mkataba na wa makampuni tofauti tofauti. Tunao Tigo Pesa, tunao M-Pesa, lakini pia watu ambao wanatumia credit card, tunasema Mastercard, Visa card, wanao nafasi ya kuweza kulipa hiyo $5. Shilingi 12,000 za Kitanzania kama unalipa kwa Tigo Pesa au M-Pesa. Au sio bwana? Na ukishalipa hiyo unakuwa na uhuru sasa wa kuingia na kuona mapicha ambayo yamerundikwa humo ya mabinti kutoka nchi mbalimbali, wengine wa Kitanzania wenzako, wengine Kenya, Uganda, Uingereza, kote duniani ambao wako humo. Baada ya hapo utakachokifanya kwa mwanaume, utakuwa na nafasi ya kuweza kulike kwa siku mabinti watatu ambao unaweza ukachagua katika hao ambao wako hapo. Ukisha like, message zitafika kwa hao mabinti and then watareply. Wakireply, reply yao itakupa wewe moja kwa moja access ya kupata namba zao za simu na WhatsApp. And then baada ya hapo sasa kitakachofuata ni nini? Ni wewe kuhamia WhatsApp, kwa sababu sisi hatutaki kuona namna ambavyo wewe unaendeshana na huyo binti, namna ambavyo mnaongea mambo yenu ya mapenzi. Sisi kama app tutakuwa tumetoka, tunakuachia wewe sasa uweze kuendelea na mahusiano. Lakini kumbuka, watu wote ambao wamejiunga au wamesubscribe kwenye Irene Provider au mabinti wako, wanakuwa ni mabinti ambao wako tayari kwa ajili ya kupata mahusiano mapya. Kwa hiyo sio mambo ya kuanza kusumbuana tena vichwa. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo ni mabinti ambao wako tayari wanatafuta wapate wapenzi wapya, wapate boyfriend, wapate wame, waolewe. Na tunachoamini ni kwamba wanaume wanaokuja kwenye app yetu ni wanaume ambao pia wanahitaji kupata wenza wengine wa kufunga nao ndoa au kuwa wachumba na maisha mengine kuendelea. So kumbuka kuna app za aina mbili. Mwanaume download app inaitwa Irene Diary. Hii nitaisema mara kwa mara sana. App inaitwa Irene Diary. Mwanamke download app inaitwa Irene Provider. Kisha weka vitu vyako humo and then wanaume watakuja kuangalia, wakipenda watakufuata moja kwa moja na utaona namna ya kuweza kupata. Lakini tumeweka option hii ya kuchagua mabinti watatu kwa siku kwa sababu ya kuweza kulimit pia mtu asije akawa anatongoza wanawake sijui hata 30 kwa siku moja. Ila ipo option ya kuweza kuongeza mabinti wakafika watano.
Yes.
Yes, unaweza ukalipia tena $5 nyingine ili uongezewe uga ili kwa siku uweze kuchagua mabinti watano. Na $5 yako hiyo itadumu kwa wiki nzima. Tunaamini kila siku ukiwa unachagua watatu, hata kama watachomoa unarudi tena kesho yake unachagua watatu wengine au sio bwana? Kwa dola yako 5 ile ile. Hii app kazi yake kubwa ni kuwakutanisha watu ambao wanaweza kaanza mahusiano, watu ambao wanaweza wakaanza kutengeneza familia, watu ambao wanataka kuanzisha familia kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa na option. Mwanaume una option ya kuchagua picha unazozitaka, ila mwanamke hana option ya kuchagua mwanaume. Yeye mwanaume atakuja kukutana naye WhatsApp ndio atamjua ni mwanaume wa aina gani. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usio na shaka kwamba picha yako itaonekana kule, sijui mwanaume huyu yuko anatongoza. Hapana. Tumeweka hivi kwa wanawake kwa sababu tunaamini baadhi ya wanaume nadhani hawapendi mambo ya umodo nadhani. Wanawake wengi wanapenda sana mamodo hapo. Wote tunao mle kwenye hapo. Chuma kama ngamia hii ukitaka mambo mazuri. Hatutaki kuona watu wanahangaika kupata wenza kutoka nchi mbalimbali, kuhangaika kuwa na ndoto ya kuwa na mpenzi Marekani, Uingereza, Ufaransa, na wakati app inaweza kukusogezea ukampata hapa hapa Tanzania. Sio kama tunaelewana vizuri. Narudia, app ambayo mwanaume unatakiwa kudownload inaitwa Irene Diary. Ukiandika tu Irene itakuonyesha pale pale kwenye Apple Store, au kama ni smartphone yako itakuonyesha Google Store, itakuonyesha kwamba huyu hapa Irene Diary. Download, kisha nenda fuata utaratibu, weka namba yako ya simu, kisha subscribe, itakuonyesha namna ya kufanya malipo. Utachagua kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, au kama ni kadi, utachagua sehemu ya kadi, utalipa. Ukishalipa tu inakufungulia mlango wa kwenda kuangalia picha za watu ambao wako humo ndani. Umeelewa vizuri? Picha za mabinti tofauti tofauti, wakina mama, ukitaka mashangazi, ni wewe unachagua unataka kuwa na binti wa aina gani. Si kama unanielewa vizuri. Lengo letu, narudia, lengo letu sio kufanya vitu vya kiuni kiuni. Lengo ni kutengeneza familia, ni kuwapa watu fursa kupata wapenzi kutoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, mitaa mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaanza mahusiano na tunapata feedback nzuri sana. Tumefungua leo, lakini tayari tushaanza kupata feedback ya watu ambao tayari washaanza na wengine wanataka kusafiri sasa kutoka Tanzania kuwafuata wapenzi wao huko walipo. Kwa ni kazi yenu nyie wa Tanzania kudownload app ya Irene Diary, na kwa mabinti download app inaitwa Irene Provider. Kwa mabinti ni bure, wanaume tunaweka walau angalau. Kwa hiyo ni ladies free, au sio bwana? Yes. Kwa kama kuna mtu ana swali lolote au kuna kitu chochote nimesahau mama, unaweza ukaniongezea, au kama nimeenda vizuri, turuhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Kwanza, app yetu imesajiliwa kiserikali, inatambulika, lakini pia namna unavyojisajili kwenye app inatupa sisi information zako kujua kwamba wewe ni nani. Nakumbuka sasa hivi kwa mfano kwa watu wa Tanzania hapa, sisi sasa hivi ili uweze kusajili namba lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo namba yako ile moja kwa moja itatufanya tuweze kuaccess majina yako na vitu kama hivyo, ambao hiyo namba tukiipeleka kwa watu wa NIDA watatuambia ni nani, unakaa wapi na system zingine zote. Lakini pia we know kwamba kuna watu wanaweza kuwa na kitambulisho cha NIDA lakini bado ni mwizi, ni jambazi, ni watu wengine ni watu wa hovyo.
Cha msingi na cha muhimu, kukubali au kukataa, hiyo ni fursa ya binti mwenyewe. Umeelewa vizuri? Atachati naye, atamuona ni mtu aina gani na nini, and then baada ya hapo akiona kama kuna shida yoyote anaweza akarudi kwetu kutuambia bwana, huyu mtu kuna tatizo. Umeelewa vizuri? Kuna kitu ambacho naona hakiko sawa, basi sisi tunaendelea na mambo mengine, na tukamcancel asiweze kuweza kuchagua mabinti wengine. That is. Lakini kitu kingine watu wanatakiwa kujua ni kwamba hivi vitu lengo lake kubwa ni kutengeneza familia mpya. Sio mtu anataka kufanya vitu vyake vya kiuni kiuni ndo aje huku, hapana. Sisi tunataka mtu ambaye anaonekana kweli huyu lengo lake ni kutaka kupata mume, lengo lake ni kutaka kupata mke kwa ajili ya kuanzisha familia na watoto na maisha mengine yakaendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa tumewarahisishia. Kwa mfano, nikiwauliza hata hapa waandishi wa habari namna ambavyo unaweza kumpata mpenzi Marekani ni shughuli nzito. Umeelewa vizuri? Lakini sisi tutakuletea picha za wapenzi kutoka Marekani, tutakuwekea kwenye app yetu. Watasubscribe and then na wao watu wa Marekani, kuna mtu yuko Marekani hataki kuoa wao wazungu, anataka kuoa Tanzania. Sisi tutakuletea picha ya mabinti wazuri ambao wako Tanzania. And then baada ya hapo maisha mengine ya huko kwenu mtaendelea nyewe wenyewe. Maana si kazi yetu ni kuwakutanisha tu. Maisha ya huko kuendelea ni ya kwenu nyewe wenyewe, kwa sababu hata tumeona kuna wengine wanakutanishwa na wazazi, baba na mama, na bado wakienda huko vurugu ni kubwa.